Amina, watumishi wa Mungu, tunakwenda kujifunza kidogo hapa. Tunaona Mungu anatuambia hivi, ukisoma katika Isaya 42 mstari wa 22 anasema hivi: lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo, wala hapana aokoaye, wamekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Leo tutakwenda kujifunza somo nasema rudisha. Haleluya. Rudisha kile ambacho adui aliiba kwako. Eiza ulikuwa unamsikia Mungu ukamsikia tena, ufahamu umefungwa. Unaota ndoto lakini ukumbuki, au unaota ndoto lakini huelewi. Lakini pia Mungu mara ngapi amekusemesha kwa lugha mbalimbali. Ina maana kuna kitu cha thamani ambacho adui ameiba ndani yako ili ushindwe kuyafikia yale majira au kupokea lile kusudi ambalo Mungu alikusudia tangu mwanzo. Mungu anapokuleta duniani, kila mwanadamu huwa ana pakeji yake. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Lakini mtu anapofanywa mateka na shetani, ni ngumu sana kumuona Mungu. Kwa sababu gani? Anakuwa yuko katika hali ya umateka, ametekwa. Anasema hivi, watu hao walioibiwa na kutekwa, ina maana yule mtu ameibiwa, nafsi yake imeibiwa. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu vitastaki, kuna baadhi ya vitu vitakwama kwa sababu yuko mateka. Bwana Yesu Kristo asifiwe.